Ukiwa mtu na mali utapewa mtoto, uwe wa aina yote, uwe na dini huna. An-nasara yuzawijuna biljamal, manaswara wanaozeshana ukiwa handsome boy. Unaona Wakristo, ukiwa mzuri tu utapewa mke. Al-arab yuzawijuna bin nasab, Waarabu wanaozeshana kwa nasabu. Nasabu mkiwa mnalingana basi utapewa mke. Al-Islam war-rasul wa ashabi yuzawijuna bil-islam wa bid-din, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sahaba wake wao walikuwa wanaozeshana kwa dini. Sasa we katika manne utachagua upendalo. Akasema ana uhibbu lirasulillahi wa ashabi, mimi nampenda Mungu na mtume wake, yale ambayo wanayapenda nitaozesha kwa dini, na sijaona mwenye dini isipokuwa wewe ulokaa umelinda shamba langu miaka 10 bila kuonja kitu. Sallu ala nabii. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu al-yasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allahu Allahu yuhdithu ba'da usrin maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Ya sahib alham, ewe matatizo, ham na fikna na stress, innal hammu munfarijun, matatizo yako karibu kupata faraja, lakini lazima utekeleze yale ambayo anayoyataka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri katika visiwa hivi kwetu Zanzibar, kwa nini sisi tunapata matatizo? Kwa sababu sisi watawaliwa si waaminifu pia, na wale walokuwa juu si waaminifu pia. Tumeweka siasa mbele kuliko dini, na tukaona siasa ile ndio itakaotutatulia matatizo yetu yote, lakini ni wrong. Siasa hii ya kitaghuti ya kidemokrasia haiwezi kutatua matatizo ya binadamu, lakini Mungu ndio anaotatua matatizo ya binadamu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Waman arada an dhikri, atakayedharau utajo wangu. Utajo wa Mungu ni nini wazee? Qur'an, hadithi za Bwana Mtume. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutampa maisha ya dhiki. Leo walosoma na wasosoma sote tuna mazingira magumu. Tunao wasomi wengi lakini wanasikitika kwa sababu dhikri ya Mungu imedharauliwa. Sasa hii ndo tunaonja chungu ya dunia. Kila mmoja anajua chama fulani PNU ndo itasimamisha dola, wengine wanafikiria Orange ndo itasimamisha dola. Ni urongo, si ukweli kabisa. Hakuna chama hata kimoja kitacho. Angalia leo, mwambie mtu tusimame tupigane kwa ajili ya Mungu, kila mmoja ataogopa. Lakini watu wengi walikufa kwa sababu ya vyama, walipigwa risasi kwa sababu ya vyama, na hawa waliopigisha, wallahi kama hawajatubia wataenda kuchomwa moto mbele ya Allah. Na wamo mnachukia, hata ukichukia stahamili, kama huwezi ondoka. Watu wamekufa kwa siasa, wametiana talaka kwa sababu ya siasa. Watu walikuwa wazikani kwa sababu ya siasa. Hapa hapa kwetu hapa. Siasa ile haijaleta matunda. Mwisho wa siku watu kitu hiki kimoja, hamna dini, hamna dunia. Lakini lau kama tungeshikamana na Qur'ani kiuhakika, wallahi, man i'tamada ala an-nasi malla wa man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala Allahi la malla wala qalla wala jalla wala zalla.
Man i'tamada ala nnasi malla, mwenye kutegemea watu wanachoka. Wa man i'tamada ala ilmihi dhalla, na mwenye kutegemea ilmu. Lakini lau kama tungeshikamana na Qur'ani kiuhakika, wallahi, man i'tamada ala nnasi malla wa man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala Allahi la malla wala qalla wala jalla wala zalla. Man i'tamada ala nnasi malla, mwenye kutegemea watu wanachoka. Wa man i'tamada ala ilmihi dhalla, na mwenye kutegemea ilmu yake tampotosha. Wa man i'tamada ala malihi qalla, na mwenye kutegemea mali yake itakuwa chache. Wa man i'tamada ala Allah la malla wala qalla wala jalla wala zalla wala malla. Lakini mwenye kumtegemea Mungu, Mungu hachoki, Mungu hafi, Mungu haondoki, Mungu hana chochote bali atakuwa yuko. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hii dini ni amana. Huu ushirikina wa vyama huu unatupeleka pabaya, kila mmoja mziki mwenziwe. Mimi ninaye rafiki yangu anaitwa Abduli, namtaja kwa jina. Babake ni mtu msomi mkubwa sana, zamani alikuwa katika sehemu nzuri sana, makamu ya dini. Namuuliza kitu gani kilichofanya leo mtengane, hujali babako na mamako kuna dhiki? Anasema babangu aliingia ndani ya siasa ikamharibu siasa, akaachishwa mamangu na kila kitu kwa sababu ya siasa. Yeye alikuwa chama hiki na yeye alikuwa hawataki hata kusalimiana. Nini hiyo? Siasa, sio dini, siasa. Siasa hii ndio ilosababisha watu wetu wa dini waweze kuingizwa katika wimbi, wakatiwa ndani, wakadhalilishwa kwa sababu ya siasa. Na jamii vile vile inatakiwa ijue siasa ni mchezo mchafu. Mungu hapendi Waislamu kudhulumiana. Leo sisi tunadhulumiana, hakuna amana. Anamwambia mimi basi nimeamua nikuozeshe binti yangu kwa sababu ya uaminifu wako. Amana imesababisha kijana akafaulu. Nimalize na kisa cha mwisho ili niingie walioharibikiwa katika waliokuwa si waaminifu. Naam. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi hali kwa watu mpaka watu wabadilishe yale ambayo yalikuwa ndani ya vifua vyao, ndani ya nafsi zao. Ndani ya nafsi zetu kuna mengi yamejaa, ufisadi, udhalim, ufitna ndio zimejaa. Hatuna amana ya uhakika ambayo Mwenyezi Mungu itakayokuwa inamfurahisha, amana ile itakatuingiza katika jannatu firdausi alalia. Hakuna kitu kama amana. Malakun karimun fi madhaharihi, ukimwona mtu utafikiri malaika katika umbile lake, upokeaji wake, anapozungumza anakusikiza kama malaika. Ah, bwana wewe ndio wewe, wewe ndio wewe, bila wewe hatwendi. Malakun karimun fi madhaharihi, shaitanun rajimun fi makhbarihi, shetani alolaniwa siri yake. Wallahi anatamani vile anavyokuona unavyosimamia dini, akushikeshike, akupeleke kule ambapo anakutaka. Mwingine juzi ananiuliza, ustadhi, hii bado hujafungwa tu wewe? Nikamwambia wallahi itafungwa pamoja. Pale msikitini tumekutana, pale msikitini hapo tumekutana. Ananiambia hujafungwa, nikamwambia inshallah atafungwa pamoja. Na wallahi kufungwa na kutiwa gerezani hizi ni katika sunna za manabii pia. Nabii Allah Yusuf ndio alikuwa anajua thamani ya watu wa gerezani. Nabii Allah Yusuf ameonyesha ruwaza njema ndani ya gereza na uaminifu wake. Nabii Allah Yusuf, tuangalie maulamai wala tuandena kina Said Qutbi wametunga vitabu ndani ya gereza, kina Ibn Taymiyyah, Ibn Jauzi na kina maulama, kina Muhammadul Ghazali, wakina wengi sana. Hawa wote walipokuwa ndani ya gereza, na ni heshima unapotangaza dini, jamii ambayo ilikuwa haipendelei kheri ikakushika ikakutia ndani, hii jua ni sharafu yako umeipata. Kwa hiyo unaposimamia dini, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu wote wote.
Na katika dini ingia wote wote, sio mguu nje mguu ndani, ndio baadaye utahujumiwa mpaka kimaumbile yako utakuwa unatisha, kwa sababu bado hukuwa katika dini kisawasawa. Ndani ya dini wewe unakuwa msanii msanii, mjanja mjanja, leo umo kesho umo. Waislamu wakitishwa wewe unakimbia, haifai. Mtume alikuwa na shida na raha na nani? Ashabi zake. Alinyolewa meno Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa amana tu, amana aliyoibeba mama ya dini. Katika vita vya Badri sahaba wote wakajiweka kando, wengine wakakimbia, lakini anabakia alimamu Ali karramallahu wajha, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu mwenziwe. Wakati anahama katika mji wa Makka, Mtume alimweka mwaminifu mwingine Ali ibn Abi Talib, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Wakati wa maraka Mtume sahaba wote wamekimbia, amebakia Mtume na baadhi ya masahaba wawili watatu. Ali anaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyorusha panga, anavyoondosha vichwa vya makufar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamgeukia Ali, au anatoa machozi, anaambia anta minni wa ana minka ya Ali, mimi ni wewe na wewe ni mimi, sio kwa sababu ya nasabu ya ndugu, la, kwa sababu ya dini. Na Jibrili akasema wa ana minkuma, na mimi niko pamoja na nyinyi. Anaambia anta manzilu Musa wa Harun, wewe mfano wako wewe ni Musa na Harun, mimi na wewe, kwa sababu ya amana ya dini. Na unapokuwa mwaminifu ndio wewe utaonekana mrongo. Unapokuwa wewe ni mtu mbaya, sio mkweli, wewe ndio utaonekana ni mkweli. Hii jamii tuliokuwa tunaishi, unapopindisha mambo unapopeleka, wewe ndio unaonekana kweli, na yule ambaye anazungumza haki na yeye anaonekana si mkweli. Bada alislam gharib, Uislamu umeanza ugeni, wasataudu gharib, na utarudi mgeni. Fatuba lilghuraba, basi wamefaulu wale ambao watakaonekana wageni katika dini. Leo watu wangapi tunajitoa mihanga kwa brown sugar, vijana tunabeba unga. Wallahi wenye kuleta unga Mwenyezi Mungu sijui alipe nini. Vijana wetu wote wamefisidika, hawana amana. Vijana wetu wote wanasinzia, nguvu zote tumepoteza kwa sababu ya unga. Wewe amani iko wapi? Wanajulikana wanaoleta unga, wanajulikana. Amani iko wapi? Wanasaidia. Amani iko wapi? Kwa nini tusiseme? Tutazungumza kwa sababu Mungu ataenda kutuuliza. Amani iko wapi? Umar ibn al-Khattab anatembea usiku, angalia, anaonyesha uaminifu wake. Anazunguka, anamsikia mama anagombana na binti yake. Hii amana, angalia mwanamke alivyokuwa na amana. Anagombana na binti yake kwa sababu ya kutia maziwa nini? Maji.